Sasa hivi jamii yetu watu tumekuwa wagumu kidogo. Tunatamani kuolewa lakini kufanya majukumu ya kindoa sasa ndio inakuwa changamoto.
Mm. Majukumu ya kindoa ni yapi?
Majukumu ya kindoa kama hivyo, najua sisi Africans tunaamini kwamba, mimi naamini hivyo.
Mm.
Like naamini kwamba nikiolewa natakiwa ni hivyo kama hivyo, kuna labda kuna kumfulia nguo mume wangu, kuna kumpikia chakula, kuna hivyo taking care of him, yani hivyo. Lakini kwa sasa hivi kizazi cha sasa hivi ni ngumu sana, wanawake wengi sana like wanaipinga hicho kitu.
Mm.
No, I can't do that for him, like ana mikono, anaweza kafanya hichi, anaweza kafanya hichi.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo sasa hivi inakuwa kuna changamoto mbalimbali, lakini tunarudi kule kule. Wanaume wengi wanapenda hivyo vitu, like I have a wife, like she can cook for me sometimes, sio mfanyakazi kila siku apike. Labda sometimes ananifulia. Kuna wengine ndio hivyo, labda it's okay not kufua, lakini wanaume pia wanapenda hicho kitu.
Kufuliwa, kupigwa pasi, wanapenda au wapigi pasi?
Yeah, ingawa mimi sipigagi pasi. Siwezi.
Wewe kupiga pasi?
Siwezi.
Kwa nini?
Siwezi na bahati nzuri mume wangu anaelewa hicho kitu. Yaani mume wangu anaamka asubuhi atajinyoshea nguo yake au atanyoosha usiku kabla ya kwenda kazini.
Mm.
Basi, lakini anajua siwezi. Sometimes naweza nikamwambia bibi hata nisaidie, lakini naweza nikatumia nusu saa kunyoosha shati.
Mm.
Siwezi. Yaani ni kitu ambacho siwezi.
Na una house girl nyumbani, anajua kunyoosha, naye hajui.
I have a house girl. Hajui kunyoosha. No, anajua kunyoosha lakini hanyoshagi nguo ya mume wangu kwa sababu mume wangu yuko hivi. Ni mtu ambaye anaweza kujifanyia kila kitu. Like na haoni shida. Like I can kujifulia nguo.
Mm.
Anaamka asubuhi saa nyingine mimi sijatandika kitanda, atatandika kitanda.
Mm.
Yeye hiyo haimbother. Ndio maana inakuwa easy for me kwa mfano kwenye kujinyoshea nguo ananyosha.
Okay. Mm. Okay.
Yeah, na haimsumbui hata kidogo. Na anaelewa, saa nyingine anakataa kabisa kwa sababu anajua mimi sijui kunyoosha nguo.
Na wala halalamiki.
Never.
Lavidavi.